Marais 10 wasomi zaidi katika bara la Afrika.
The Fact. The Fact.
Yaani kweli tupu.
Namba 10 inakamatwa eti namba 10, yeah. 10 hao 10 hao kuna Ellen Johnson Sirleaf ambaye huyu ni rais mwanamke wa kule Liberia ambaye yeye ana masters katika public administration. Umeona, lakini pia ana Bachelor of Economics. Lakini pia amesomea mambo ya uhasibu. Bibie Ellen Johnson Sirleaf. Namba 9 yupo Faure Gnassingbe. Huyu ana masters katika business administration, lakini pia aliwahi kupata bachelor yake ya masuala ya biashara, yani Bachelor of Business. Namba 9 huyo. Nakwenda mdogo mdogo. Nambari 8, huyu ninahisi ni mmoja kati ya marais wa Afrika ambao wana tunzo nyingi. Ndio maana hata katika mtandao mmoja wa youth walimweka Mugabe eti ndio rais msomi kuliko wote duniani kwa sababu ana tunzo nyingi sana zile haswa za heshima. Sasa Robert Mugabe, mbali ya hizo tunzo zake za heshima, yeye ana masters ya sheria, ana masters ya science, lakini pia ana bachelor ya education na bachelor ya uongozi, lakini pia huyu bwana ana bachelor of arts. I wonder hata speech zake jinsi zinavyokuwa. Robert Mugabe nambari 8.
The Fact. The Fact.
Yaani kweli tupu.
Nambari 7 ni rais wa Mali, anaitwa Ibrahim Boubacar Keita. Huyu ana masters katika political science, lakini pia ana masters katika history. Anaitwa Ibrahim Boubacar Keita. Huyu ni rais wa Mali, yupo katika nafasi ya 7.
The Fact. The Fact.
Yaani kweli tupu.
Rais wa Mauritius namba 6, Dr. Amina Gurib. Huyu ana PhD katika mambo ya organic chemistry. Lakini pia kabla ya kupata PhD hiyo aliwahi kupata bachelor ya science katika masuala ya kemia. Kwa huyu ana PhD ya masuala ya kemia, rais wa Mauritius. Namba 5 ni rais wa Ethiopia, Dr. Mulatu Teshome, ambaye yeye ana PhD katika mambo ya international law. Mulatu Teshome ana PhD katika mambo ya international law. Huyu ni rais wa Ethiopia. Kamata zake nambari 5 huyo.
The Fact. The Fact.
Yaani kweli tupu.
Nafasi ya 4 katika marais 10 wasomi zaidi katika bara la Afrika kuna rais wa Cote d'Ivoire, rais wa Ivory Coast anaitwa Alassane Ouattara. Huyo ana PhD katika masuala ya economics. Ana PhD katika masuala ya economics. Na namba 3 inakamatwa na rais wa Malawi Dr. Peter Mutharika. Huyo ana PhD, yani ni Doctor of Juridical Science. Doctor of Juridical Science. Dr. Peter Mutharika amekamata nambari 3, rais wa Malawi. Tunakwenda sasa wale ambao namba 2 na namba 1, watu wanasubiria, mtasubiri sana embe chini ya 40.
The Fact. The Fact.
Yaani kweli tupu.
Namba 2 inakamatwa na King Mohammed wa 6 wa Morocco, ambaye yeye mbali ya kwamba alipata bachelor ya sheria, akaenda akapata masters ya advanced studies, lakini pia ni Doctor of Law. Doctor of Law.
Lakini nambari moja katika marais 10 kabisa wasomi katika bara la Afrika inakamatwa na rais wa Benini Dr. Thomas Boni Yayi ambaye ana PhD katika economics na politics. PhD in economics and politics. Hao ndio marais 10 wasomi katika bara letu la Afrika.